Jiji la Mombasa limekumbwa na wimbi la maandamano makali hii leo kufuatia kifo tatanishi cha mwanablog Albert Ojwang. Wanaharakati walimiminika mitaani wakipaza sauti za uchungu wakidai haki na ukweli kuhusu kifo cha Ojwang, wakisema wamechoshwa na mauaji ya vijana bila majibu.
Tumesahau maisha ya binadamu ni nini? Yaani maisha ya kuku hii Kenya saa hii iko na uzito kuliko maisha ya binadamu mwenzetu.
Kitu kimoja kinasikitisha, ikiwa wewe rais huhusiki na hichi kitendo, kwa nini humtaki Langat ashikwe? Kwa sababu hii kesi imemtaja Talam na Langat. Kwa hivyo Langat pia aende akajibu mashtaka.
Aidha, vurugu zilitawala baada ya vuta ni kuvute baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama, huku wananchi wakibaki kutatizika. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati walikamatwa na wengine kupigwa na maafisa wa usalama waliokuwa wakijaribu kudhibiti maandamano hayo.
We are here in solidarity and we are going to petition and ask them why are they against the Constitution of Kenya? Because in Article 37 in the Constitution of Kenya, we are enshrined to hold a peaceful protest.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.